Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wassalatu wassalamu ala rasul Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam ajmain, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuhu ayuha almuslimun alkiram. Yaqulu rabbuna fi muhkam kitab almubin: subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Ndugu zangu Waislamu, hakika kadhia Palestine kadhia nzito, kadhia umma wa Kiislamu, kadhia ambayo ndio ipo katika shingo za Waislamu kote ulimwenguni, kwa sababu Palestine ndio ardhi ambayo Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliondokea katika safari yake ya Isra na Mi'raj. Allah akasema katika sura al-Isra, subhana alladhi asra bi 'abdihi layla, ametakasika mji Allah tabaraka taala ambaye kampeleka mja wake usiku, min al-masjid al-haram, toka msikiti mtukufu wa Maka ila al-masjid al-Aqsa, mpaka msikiti wa Aqsa ambao uko Palestine, msikiti ambao leo unadhalilishwa, unanyanyaswa, unadogesha, unanajisiwa na kizazi cha laana, kizazi cha Mayahudi. Allah kilana kiangamize. Waislamu tulia, hana la kufanya. Hakika ni msiba mkubwa katika umma wa Kiislamu. Ni masjidi ambayo, msikiti ambao Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliondokea pale katika safari yake nini? Safari yake ya Al-Mi'raj. Hiyo aya ni aya katika surati Al-Isra, aya mwanzo kabisa Allah kaeleza tukio hilo. Kwa Palestine ardhi ya Uislamu, Aqsa ni msikiti wa Uislamu, ama msikiti huu ni msikiti ambao ndio kibla cha mwanzo cha Uislamu. Waislamu walipofaradhishwa sala tano walielekea katika Masjid Aqsa kwa muda wa miezi 18 wakielekea kule. Kwa hiyo Aqsa haipukani kabisa na Waislamu, wanadamu za Waislamu, ni eneo la Waislamu, eneo takatifu ambao Waislamu wanapasa kulikomboa na kulirejesha katika hema yao na ardhi zote za Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameeleza kwamba katika misikiti mitatu mitakatifu, moja pale, moja ni upi? Ni Al-Aqsa. Aliposema la tasudu rihal, msikithirishe safari ila katika misikiti mitatu, akataja Al-Masjid Aqsa, moja hapo ni msikiti gani? Msikiti Aqsa ambao katika ardhi gani? Ardhi ya Palestine. Kwa umma wa Kiislamu unawajibika kipamoja kukomboa ardhi hii na kutokubali kabisa kuwa katika mikono ya Mayahudi ambao ni kizazi cha laana, ambao Allah amekilani kizazi hicho. Ndugu zangu Waislamu, Palestine, eneo la Sham na eneo la Palestine hasa liliingia katika mamlaka ya Kiislamu rasmi mwaka 18 Hijiria katika khilafa ya Umar bin Khattab, hapo Waislamu walikomboa ika katika ardhi na mikono ya Waislamu. Ika Aqsa ipo katika mikono ya Waislamu miaka nenda miaka rudi, mpaka katika vita vya msalaba ama kafiri wajaribu kuichukua, lakini kamanda wa Kiislamu Salahuddin Ayyubi akaweza kurejesha Aqsa tena na Palestina tena katika mama ya Kiislamu mwaka 583 Hijiria. Toka mwaka huo mpaka hivi sasa miaka nenda miaka rudi, Palestina Aqsa ipo katika mikono nani? Ya Uislamu, mpaka pale pangusha khilafa mwaka 1924 kwa katika mikono ya madhalim, ndipo Mayahudi wakaweza kuingia mwaka 1948 Hijiria miladi, wakaingia katika Palestine na kuweza kufanya uharibifu ambao wanaendelea hivi sasa miaka nenda miaka rudi. Kwa ndugu zangu Waislamu, Palestine ardhi ya Islamu, mahala pa Waislamu, Mayahudi wameingia pale kidhulma na ukatili baada ya kuangusha usimamizi wa Kiislamu. Ni deni kwa Waislamu wote kufahamu kama Palestina ni ardhi yao. Ni deni kwa Waislamu wote kufahamu kwamba wanatakiwa ikomboe Aqsa, kibla cha mwanzo cha Uislamu. Ni deni kwa Waislamu kukomboa ardhi ile, itakombolewa kwa jihadi, ambapo ndio ilitangazwa na makhalifa. Umar alitangaza jihadi akakomboa Palestine. Pia Salahuddin al-Ayyubi ule mwaka 583 Hijiria alikomboa kwa jihadi. Haitokombolewa kwa maneno wala matamko ya Umoja Mataifa, matamko ya Umoja wa Arabu wala kolote liwalo. Ni Waislamu watoe majeshi yao katika nchi mbalimbali, watangaze jihadi kupitia muundo wa utawala wa Kiislamu, Khilafa Rashida Thania Alminhaji Nubuwa, kuweza kurejesha ardhi ile katika mamlaka ya Uislamu na ardhi nyingine zote ambazo zimeporwa na madhalimu kuweza kurejesha katika Uislamu na kukomboa na kukomesha mauaji, ukatili, unyang'anyi, kuweza kuua watoto wadogo, wanawake, wajane na mayatima na wasiojiweza kabisa. Hakika ni dhuluma ya wazi, dunia imekaa kimya. Waislamu, mpaze sauti zenu kama ni ardhi yenu, eneo lenu, eneo lenu takatifu. Aqsa ni eneo, ni mali ya Waislamu, eneo la Waislamu, kibla cha mwanzo cha Waislamu. Swala zilielekea kule kwa muda wa mwaka mmoja na mwaka mmoja na nusu. Kwa nini Muislamu yule tambue na alifanye kazi ili tupate radhi za Allah tabaraka taala.
Subhanaka Allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.